Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Dr. Charles Tizeba amewaagiza watendaji wa ngazi zote wilayani Kilosa mkoani Morogoro kutojihusisha na vitendo vya rushwa kwa kuwa vimekuwa vikichochea migogoro ya ardhi baina ya wakulima na wafugaji.
Dr. Tizeba ametoa agizo hilo baada ya kutembelea kijiji cha Dodoma Isanga ambacho kimekuwa na migogoro ya mara kwa mara ya wakulima na wafugaji. Tuungane na Grace Kingalame ambaye ana taarifa kamili.
Mgogoro wa ardhi kati ya wafugaji wanaotaka kuwanusuru mifugo yao na ukame wakisaka malisho na wakulima wanaotaka ardhi kwa ajili ya kilimo ukionekana kuota sugu katika wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro. Waziri mwenye dhamana ya kilimo, mifugo na uvuvi Dr. Charles Tizeba akawatembelea wananchi wa wilaya hii ya Kilosa ili kutafuta jinsi ya kukabiliana na tatizo hilo. Mmomonyoko wa maadili kwa baadhi ya watendaji, Waziri Dr. Tizeba akaainisha kama kiini cha tatizo.
Nayo sheria ya kuzuia maradhi ya mifugo kusambaa nchini. Kwa hivyo mifugo yote ili ihame kutoka wilaya moja kwenda ingine inapaswa iwe na kibali. Hakuna ng'ombe anapaswa tu kuhama horera tu namna hii, anatoka Kibaha anakwenda Bagamoyo, anatoka Bagamoyo anakwenda Chalinze, anatoka Chalinze anakwenda sijui wapi Handeni. Utaratibu huo nchini hapa haupo. Kwa nini haya yanawezekana? Kwa sababu ya rushwa.
Pia Waziri Dr. Tizeba amesema atakutana na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi ili kuona jinsi ya kuweka mpango bora wa ardhi utakaowanufaisha wananchi wote.
Naomba tu niwaambie hivi, mimi sina dhamana na ardhi, lakini hawa wote hawa, kwa sababu hata kwenye ripoti ya mkuu wa wilaya nimesomewa, ametaja hili jambo la mashamba pori kwamba ni moja matatizo yanayosumbua wilaya hii. Sheria yetu ya ardhi iko wazi. Narudia tena, sheria yetu ya ardhi iko wazi. Umepewa shamba hujaendeleza kwa muda fulani, hata kama umepewa halali, na mashaka kwanza kwamba walipata halali, si ndio? Lakini hata kama walipata halali, uko muda ukomo wa kuyaendeleza.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kilosa Adamu Mgoi amesema hatua mbalimbali za kisheria zinachukuliwa kwa wanaofanya uhalifu kwa kivuli cha kugombania ardhi kwa ajili ya kilimo au ufugaji.
Wako wanaotuhumiwa vile vile hawatendi haki kwa wananchi hawa. Kwa hiyo na wao vile vile kama ikithibitika, nadhani mamlaka zinazohusika nazo zitachukua hatua.
Wananchi nao wakatoa kilio chao.
Kijiji chetu kina uhaba wa ardhi. Yaani unavyoona wakazi wote hao tunatumia ekari 300 tu. Sehemu kubwa yote ni mashamba pori yenye hati ambazo sisi hazifahamu, ziko fake wanavyosema wenyewe, lakini ukigusa tu usilime, serikali bado haijakupa.
Hawa wafugaji kama kule kwetu alikochoma mkuki ndugu yetu Agustino Mtitu bado hawajatoka na wanaendelea kulisha kupisha mifugo yao katika maeneo tunayolima.
Nikiripoti kutoka Kilosa mkoani Morogoro, naitwa Grace Kingalame wa TBC.